Linazungumza.
Tatizo hapa katika rushwa inatokea kipindi kile ambapo mtu anakuwa na shida, mtu anajua ana shida na anajua wajibu wake, kwa sababu anajua ili shida yake ikamilike lazima atoe nini? Rushwa, na akifanya wajibu kwa mujibu wa sheria, ina maana hatapata hiyo haki. Sasa nafikiri ni eneo ambalo ni gumu sana, unafahamu. Kwa hali hii nafikiri jamii inatakiwa iangalie, mfano hususan kwa mambo ya mahakama. Mfano unahisi kabisa hii kesi una merit kabisa kushinda kwenye kesi hii, unafahamu. Sasa mtu unakuwa una uhakika sana kushinda katika kesi hii, lakini kutokana na zile mentality ya kusema kuwa mindset za watu wasema mahakamani huwezi ukapata haki yako mpaka utoe rushwa.
Moja nilikuwa nimebebwa kwenye pikipiki nikakutana na askari. Baada ya kukutana na yule askari akatusimamisha, akamwambia we huna motor vehicle, huna nini, akamworozeshea makosa kama manne, lakini akamwambia kwamba lipia makosa mawili. Katika kulipia yale makosa, nikaangalia kile kitabu anachomkatia risiti, nikakuta kimeandikwa 2011. Nikajiuliza hapa kuna nini?
Naomba mwananchi yoyote akitozwa faini na polisi akapewa risiti, akiona ana mashaka na risiti, tafadhali amuone kiongozi wa polisi wa mahali hapo.
Inaonekana kama mzigo mkubwa unapelekwa kwenye vyombo vya dola badala ya mzigo huu kubaki kwa wananchi. Watu hawa wananchi hawa ndio wapiganaji wa kwanza kwa dhana ya taarifa baada ya kuwa imepatikana iletwe katika vyombo husika. Sasa hebu tuchukulie tu maafisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa hawafiki 2,000 katika nchi hii. Nchi hii ina watu zaidi ya milioni 45. Sasa hata tukichukua tu takwimu za kawaida, watu hawa wakisimama wenyewe hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Bado tunatoa wito, mapambano dhidi ya rushwa ni ya wananchi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wako pale kisheria tu kuhakikisha kwamba wanaongoza mapambano haya.
Haba na haba, taifa linazungumza.